Ya, kuna faida kubwa sana kusoma sheria.
Ah?
Yaani moja kati ya ushauri ambao ningeutoa kwa watu wengi, kama hauna uwezo wa kum-accommodate mwanasheria, uwezo wa kumhaya pale unapokuwa na tatizo, basi hakikisha walau unasoma hata ka certificate tu ka sheria uweze kujua haki zako.
Yeah. Yeah. Ah? Okay.
Itakusaidia sana kujikinga pale unapokuwa umepata changamoto. Unajua okay, nitaanzia hapa, nitaishia hapa.
Amen.
Zaidi ni kwamba hautaonewa hovyo hovyo. Kwa hiyo kwenye biashara kuna mitikasi mingi tunakutana nayo, either TRA, polisi and all that.
Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
So ukiwa na uwezo wa kujitetea, kulinda haki zako, basi utaweza kuwa safe side.
Yeah. Yeah. Okay, asante.
Yeah.
Nilikuwa naleta tafsiri ya Sina the Bright amespeak kuhusiana na public order, eh? Right, intelligence criminals emergency. Nilikuwa napigia mahesabu ya kwamba but the sometimes ni ile twenzetu huku utajua baadaye huko huko ile.
Yeah.
Ukiashiria kidogo unaweza kajudge pale.
Yeah, itakusaidia kwa sababu unakuta kwa mfano kwenye sheria ni kwamba polisi anapoenda kumkamata raia, basi ana wajibu wa kumtaarifu kosa linalofanya kamatwe.
Itakusaidia. Yeah. Yeah. Okay.
Ya, kabla hujakamatwa tu kuburuzwa kwamba unapigwa ile jeki kwamba twende sijui na nini, unatakiwa ufahamishwe kosa unalokamatiwa ni lipi.
Yeah.
Kwa hiyo pasipo kufanya hivyo, huyu askari polisi anakuwa na makosa. Kwa hiyo askari anapokuja kukukamata, una wajibu wa kumwambia, kumuuliza kwamba kosa langu ni lipi, na ana wajibu wa kukuonesha identity yake, kwa sababu sio kila mtu anaenda amevaa amini gwanda za polisi anamaanisha, inaashiria kwamba ni askari.
Ah, okay. Yeah. Kosa langu ni lipi? Gwanda, I mean, yeah.
Wengine wanatumia hilo gepo kufanya uhalifu.
Yeah, I mean. Njia tu za kuharibu pia ya kabisa.
Yeah, kwa hiyo lazima kuonesha ID yake na akupe sababu kwa nini unakamatwa. Kwa hiyo ukiweza kujua hiyo inakusaidia sana.
Eh, bwana hiyo
Yeah.
Okay, that's a credible source leo kutoka kwa ye mfano eh?
Naweza nikatolea mfano. Kuna moment ambapo nilikuwa chuo, kuna siku rafiki yangu alikuwa anaumwa, amelala yuko hostel.
Yeah.
Alikuwa anaishi hostel za nje, mimi nilikuwa naishi hostel za ndani.
Yeah.
Sasa akawa hana mtu wa kumsaidia kupata chakula.
Okay.
Kwa hiyo ilibidi mimi nitoke hostel nikaenda kumchukulia chakula amini cafeteria, nikampelekea. Nafika mpaka narudi hostel ilikuwa around saa 5 hivi na madakika usiku.
Ni usiku hiyo. Yeah.
Sasa nikakutana na watu wakanisimamisha kwamba kwa nini unatembea usiku and all that. Of course niliweza kukabiliana nao, mwisho wa siku aliniruhusu nikaondoka, kwa sababu kwa sheria zetu ni kwamba mtu utakamatwa kwa kosa la uzurulaji. Uzurulaji ni kosa la jinai kwa mujibu wa kanuni ya adhabu ya mwaka sura ya 16 mwaka 2012.
Asante.
Inasema kwamba uzurulaji ni kosa ambalo mtu utakamatwa kwa kosa la uzurulaji endapo utakamatwa kuanzia saa 6 na kuendelea mpaka saa 11.
Okay. Yeah.
Sasa mimi wamenikamata saa 5. Kwa mujibu wa sheria zetu saa 5 naruhusiwa kutembea.
Amen.
Kwa hiyo of course nilihojiana nao kwamba mniambie fine, mnanikamata saa 5 kwamba ninazurula. Sheria ya nchi inasema mtu anayezurula ni kuanzia saa 6. How comes wewe hilo kosa unaliestablish vipi kwamba saa 5 ni kosa la kuzurula? Kwa hiyo mwisho wa siku tumesigana nao hapo, mmoja akasema mwacheni huyu anaonekana mjuaji. Basi mwisho wa siku nikaondoka.
Mashaende. Kumbe inasaidia pia upande wa pili eh?
Yeah, inasaidia sana.
Yeah, asante. So, just take a time basi mkasi. Na mfikirie sana ndugu yangu Asena the Bright ndo kapiga sheria yake pale kamaliza, unanielewa, gari lenyewe lile lenda ovyo ovyo mama yangu mzazi. Hatari sana hiyo. All right man. So huyo ni Mr. Alphonse Kirima. Tuko naye leo on Kiss Club Kiss FM Radio side 2 ya jamaa pia ni mwanasheria, au sio?
Yeah.
Lakini side A ya Mr. Alphonse yeye huyu jamaa hii anamiliki kampuni, naelewa vizuri, kampuni ya
Mavazi.
mavazi au sio bwana? Na kampuni ya mavazi ndugu zake karibu sana ni Mamodos. Ni sahihi?
Yeah, yeah, ni kweli.
Yeah. Hebu tufahamishe kwanza kuhusiana na kampuni ya mavazi. Tukisema kampuni ya mavazi tumefupisha vitu gani?
Sisi ni kampuni ambayo iko registered, imesajiliwa kisheria, ambayo tunashona suti kwa watu binafsi kwa maana ya mtu mmoja mmoja, lakini tunachukua pia kazi za tenda kwa mataasisi, shule na watu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kampuni ambayo basically tumejikita kwenye ushonaji wa hizo nguo kwa watu na taasisi pia.
Okay. Amen.
On the other hand, tuna chuo ambacho tunatoa mafunzo ya kujifunza kushona na kudesign nguo kwa jinsia zote.
Okay.
Sasa Kwamba wakija watu wanahitaji kujifunza nguo za kike, hizi bridal and all that, tunawatrain. Wakija watu wanahitaji kujifunza suti, pia tunatoa hizo trainings.
Tuzungumze hapo kwenye swala la umiliki wa chuo au kufikiria kuwa na chuo kwa ajili ya kuwafundisha watu hicho ambacho mnawafundisha. Pointi sana ilikuwa ni nini?
Wazo hasa liliibuka mimi na rafiki yangu ambaye naye ana kampuni ya ushonaji, anaitwa Ana Collections. Tulikuwa tumekaa tukaja na wazo kwamba watu wengi sana wanapenda hii tasnia ya ushonaji, wana interest watu wengi. Na ni tasnia ambayo kwa sasa inakuwa sana.
Yeah, sure.
Ukiangalia mataifa like Italy, Ufaransa yamekuwa sana kiuchumi kwa sababu ya mchango wa hii tasnia. Kwa hiyo na nchi yetu tunaangalia kwamba tasnia sasa hivi inakuwa sana kuliko zamani ilivyokuwa. Kwa hiyo sehemu pekee ambako wanatoa training ni VETA labda na vyuo vingine, lakini kuna kitu unique ambacho kinakosekana sokoni, ambacho basically ni training ambayo imebase kwenye vitendo zaidi. Hicho kitu hakipo kwenye soko. Tukasema okay, hebu tuje na mafunzo ambayo yatakuwa ni ya muda mfupi ambayo yamejikita zaidi kwenye practical, yani mafunzo kwa vitendo. Lakini pia tuje na kozi ambazo zinakufanya mtu kuwa unique. Ukiangalia sasa hivi watu wengi wanaonufaika na tasnia ya mitindo, watu wengi wanaonufaika sana ni madesigner, ambao wengi kinachowafanya wanufaike ni wana ujuzi wa elimu ya biashara. Unakuta mtu ni fundi wa kibarazani, miaka nenda rudi, anashona na ana uwezo mzuri sana wa kushona, lakini hapigi hatua. Kila muda, kila mwaka yeye yuko vile vile. Utofauti ni kitu gani ambacho kinamkwamisha? Ni kwamba huyu mtu kuna maarifa ambayo amekosa. Kwa hiyo sisi chuoni kwetu tukasema okay, tutatoa training ya ufundi, lakini mbali na ujuzi tutakaokupa wa kujifunza kushona na kudesign nguo, tutakupa ujuzi ambao hautaupata sehemu nyingine na utakao kufanya kuwa unique. Na ujuzi huo kuna somo tunaita fashion branding. Kwa hilo somo tunamfundisha mtu jinsi ya kufanya personal branding yake yeye mwenyewe, kujipa thamani yeye mwenyewe, lakini branding ya biashara yake. Tunamfundisha kuhusu digital marketing. Dunia ya sasa tunakubaliana kwamba iko mitandaoni. Kwa jinsi gani unaweza ukatumia mitandao kufanya biashara au kupata wateja. Lakini pia tunamfundisha juu ya customer service. Mafundi walio wengi customer service zao ni mbovu, kujibu wateja ovyo, au ile unaenda kwa fundi anakwambia nguo yako njoo baada ya siku 2 au njoo siku fulani. Ukienda hiyo siku unakuta hata hajakata nguo. Ya, kwa hiyo sisi tunamtengeneza mtu ambaye tunamtrain customer service kwamba unapomwahidi mtu basi hakikisha neno lako linakuwa sheria.
Amen.
Ya, kufanya hivyo utakuwa unique na wateja wapo, keki ni kubwa, na kila mtu atamega kipande chake.